Hello, hello, my lovely people. Hello, everyone. I hope you are good. I'm also good, guys. And so far, I thank God for that. Okay, let me start by thanking you guys. I'm so happy for you. I'm so happy for my fans. I'm so happy for everybody who is doing this for me. Yule mtu naona sometimes kama saa hii kuna video nimeenda through nikakuta watu wananiuliza, kwani hujaona kwa Eric, kwani hujaona kwa Senior Dave, kwani hujaona kwa Chisaka guys? Yeah, hizo zote tunaona. For me personally naona, but do you know you have to go through those videos one by one na polepole ndio uweze kuelewa, ndio ujue utachambua nini guys. So guys, I'm going through your messages, your comment na naona, and I'm so happy for that guys. But for me, I will say that Eric kitu ya kwanza nitamblame, sababu Eric kitu ya kwanza alikosea, hakuwa anafaa kupigiwa simu na mtu mwenye ajui na stranger aende na hadi aingie kwa nyumba. Hiyo ni kuweka maisha yake kwa shida guys. Hapo alikuwa tu anajiweka kwa shida, na yule hata mtu mwenye alienda na yeye kama bodyguard ni mtu anaonekana tu pia ako na uoga. Angetafuta at least mtu mwenye anaweza simama, mtu mwenye anaonekana ati huyu mtu anaweza gonga mtu. Sasa Eric anapigwa hizo nyundo zote kwa kichwa, anaharasiwa hapo akiwa tu amenyamaza na ako na hadi evidence kwa simu. Mbona ungojee ufanyiwe hiyo mambo yote badala kwanza utoe evidence? Hata kama ni content, hiyo nyundo unaweza gongwa hivyo kwa kichwa ikuletee shida maisha yako yote. Na wewe ndiye mwenyewe, wewe ndiye umejitafutia shida. Sababu venye uliangalia tu hivi ukaona he, huyu mtu kitu ya kwanza anawaharass akikunywa, akikula hadi miraa. So hujui hizi vitu anatumia, hii ulevi anatumia inaweza muonyesha afanye nini. Huyu mtu ni mtu anakuonyesha akona hii nyundo yenye anatumia, hujui kwa mfuko anaweza toa nini. Mnanielewa guys? So hapo Eric ulikosea, sababu hata kama ungeumizwa you should be the blame of yourself. Wewe tu ndiye tunge blame, atunge blame yule mtu, sababu yeye ni kupigania anapigania mtoto wake. Kitu ingine mnafaa mwambie direct ati huyu bibi yako alienda kwa mganga, amewekwa mandawa kwa nywele, ile ndiyo nguvu yake. So hata ukishida hapo ukisema hivi na hivi, hautamuweza peke yako, hautamuweza ile njia unataka kutumia. Ama aji guys, anafaa ambiwe direct, sababu kumuacha bila kumwambia pia utakuwa unahatarisha maisha ya yule mtu, bado hujaokoa yule mtu, bado hujaokoa yule mtoto. Ambia huyo mwanaume direct, mwambie huyo bibi yako amewekewa mandawa, alienda kwa mganga akaekewa mandawa, ndio nguvu yake ndio inamdirect. Mm? Ndio hata yeye aweze kumuondokea. Mm? Sababu ukiangalia haka kasichana ni kasichana kaezi gonga, lakini kako na kiburi ya hali ya juu, na ni sababu ya ile madawa. Madawa ndio inafanya kazi, si ati ni yeye, ni mandawa ndio inafanya hiyo kazi yote yenye unaona. And so Eric pia yule mtoto ulikuwa unafikiria ni wewe huko na yeye, kumbe kashachukua mtoto tena, kumbe ashaimba mtoto ni yako na mtoto. Sababu kama mmesikiza vizuri, Eric wakati amesema anaenda kuonyesha huyu mwanaume mtoto, dem akasema ataongea ukweli. Amesema anajua mahali mtoto yuko, anajua mahali ameweka mtoto na mtoto hako safe. So Eric, kama ni kufungwa ungefungwa, sababu we unafikiria ni wewe uko na mtoto, lakini kumbe zile mandawa zimeshaimba mtoto. Mm? So another day, another time Eric, acha kutafuta mtu muoga. We ni muoga na yeye ni muoga. Na acha kungoja mpaka ile time utaharasiwa, na kama huyo mtu angekuwa na kisu akudunge kisu, si ni wewe ungeumia? So it better unaonyeshana ile evidence from the word go. Venye tu mliangalia mkaona huyu mwanaume amechange, na kuingia kwa ile nyumba ukute tu ni wewe na huyo jamaa na yeye. Hapo tu ndipo ungetoa evidence. Huyu ni mlevi.
Na mlevi anaweza fanya anything na mjui ni madawa gani ametumia apart from hiyo pombe anakunywa hapo, anaweza kuwa ametumia kitu ingine. Mm? Ama aji guys, for me naona angetoa evidence from the word go ya kurescue venye alirescue huyu mtoto na amwambie mimi nilijifanya nanunua mtoto ndio niokoe mtoto wako. So from there wangeeleanwa. Hizo nyundo zote yamegongwa kwa kichwa, my friend, hiyo kichwa inaweza leta shida, inaweza mletea shida guys. So wakuwe wanaangalia maisha yao pia, wajipende kwanza before wapende mwenye wameokoa, wajipende kwanza, sababu bila kujipenda nayo hai mtaangamia patupu. So guys, thank you so much. Let me end this video there. Comment to the comment section tuone we unafikiria nini, what is your thought, unafikiria nini, unafikiria Eric angefanya nini? Ndio wakati Eric atapitia this video ataweza kujua, oh, mahali fulani ndipo nilikosea, ningefanya kitu fulani. So let us comment and thank you so much guys, I love you so much. Thank you for those who have subscribed to my YouTube channel. If you haven't done so, kindly consider subscribing. For the returning subscribers, feel much welcome. I love you so much guys. I love you, I love you, I love you. Bye.